CCM ni TANU, ilianzishwa na Mwalimu Julius Nyerere akiwa na miaka 32. Alikuwa mzee, alikuwa kijana. Vyama vyote na mapinduzi duniani yanafanywa na vijana. Huwezi kupuuza vijana. Chama kinachopuuza vijana kitakuwa kimekwisha kufa, kwa sababu hakuna chama cha wazee peke yao, labda iwe NGO yao ya kucheza bao, lakini kama ni chama kabisa, lazima kijue matatizo ya vijana na lazima kijishughulishe na matatizo yao. Tunataka kuwapa vijana matumaini kwamba mipango inayokuja na awamu inayokuja ya baada ya uchaguzi, tumekubaliana, mimi ni mjumbe wa kamati ya ilani, tumekubaliana kwamba lazima vijana wapewe nafasi maalum, lazima tuwape nafasi ya kufanya. Kama ni uvuvi, wavue kisasa, wasivue kama babu zao. Lazima tuwasaidie zana za kisasa. Nilikuwa namtania mwenyekiti, alikuwa ananiambia kuna kitalu cha kahawa vijana wa Muleba wanatengenezewa. Nikamwambia hapo sawa, lakini vijana hawa hawataki hela za kungoja miezi 6. Wao wanataka haraka pale pale. Ndio ujana, ndio ujana huo. Wala huwezi kuwalaumu, wala kuwalaumu wao. Umewasomesha kwanza, alafu umewapa simu na televisheni, wanaona dunia, wanataka kuiga dunia. Kwa hiyo viko miradi ambayo vijana wakipewa wanafaidika. Moja ni uvuvi wa kisasa, unawapa zana, wanaenda wanavua. Kama ni kilimo, waingize katika kilimo cha mazao yanayoiva haraka. Ndiyo bustani, anavuna nyanya, anauza, ananunua vocha. Maana kwa vijana anaweza kulala njaa lakini akawa na vocha, au sio? Ndio, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tutaenda na ilani, na baada ya uchaguzi tutaleta program ambayo inakuja kusaidia kuongeza mapato kwa watu wote, na vijana ndio wengi, ili na wao waweze kufaidika. Tunawaomba mwende kwa wananchi mkawaeleze kazi iliyofanyika na serikali ya CCM, na watuma kwa kazi hiyo. Maana mwingine anaweza akaona kuna zahanati lakini hajui ilikujaje, yeye anafikiri imeota tu. Mumwambie hii ni matokeo ya ilani inayosimamiwa na Samia Suluhu Hassan. Akiona kuna ambulance inabeba wagonjwa asifikiri imezuka, ni mpango mahususi wa kupeleka wagonjwa wasiojiweza kwenye kituo cha juu zaidi kuliko kule ambako wanatoka. Mambo makubwa yamefanyika kwa miaka 4, na muyatangaze ili wananchi wajue wajibu wao wa kuweka chama na kuweka mgombea ambaye anajali maslahi yao. Muwaepushe wasipige kura kwa vyama ambavyo vinataka shari. Ndiyo, sisi tunataka amani. Wenyewe ukisema no reform nini kwa Kiingereza, maana yake unasema utavuruga uchaguzi, unataka vita vya wenyewe kwa wenyewe. Utavurugaje? Unapinga katiba. Lazima ukipinga katiba unaweka nini? Unaiweka nchi rehani, si ndio? Hakuna, hatuwezi kuruhusu hiyo. Lakini waambieni, chama peke yake ambacho kinaweza kuongoza nchi kwa amani na ushahidi upo, kimeongoza kwa miaka 60 ni Chama cha Mapinduzi, na mgombea wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiye anaongoza mambo yanaenda hivyo navyoyaona. Usijaribu kununua mtumbwi wa ovyo ukaacha mtumbwi unaokuletea samaki, na usitoboe mtumbwi unaosafiria, tutazama wote. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa kujua wangapi wameelewa mafunzo niliyotoa. Kwa kweli, kama ni kweli mmeelewa, basi sifa mlizonipa ninazistahili na mimi nazipokea.
Wangapi sasa wanaungana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba Samia awe rais kwa kipindi tutaleta program ambayo inakuja kusaidia kuongeza mapato kwa watu wote, na vijana ndio wengi, ili na wao waweze kufaidika. Tunawaomba mwende kwa wananchi mkawaeleze kazi iliyofanyika na serikali ya CCM, na watuma kwa kazi hiyo. Maana mwingine anaweza akaona kuna zahanati lakini hajui ilikujaje, yeye anafikiri imeota tu. Mumwambie hii ni matokeo ya ilani inayosimamiwa na Samia Suluhu Hassan. Akiona kuna ambulance inabeba wagonjwa asifikiri imezuka. Ni mpango mahususi wa kupeleka wagonjwa wasiojiweza kwenye kituo cha juu zaidi kuliko kule ambako wanatoka. Mambo makubwa yamefanyika kwa miaka 4, na muyatangaze ili wananchi wajue wajibu wao wa kuweka chama na kuweka mgombea ambaye anajali maslahi yao. Muwaepushe wasipige kura kwa vyama ambavyo vinataka shari. Ndiyo, sisi tunataka amani. Wenyewe ukisema no reform nini kwa Kiingereza, maana yake unasema utavuruga uchaguzi, unataka vita vya wenyewe kwa wenyewe. Utavurugaje? Unapinga katiba. Lazima ukipinga katiba unaweka nini? Unaiweka nchi rehani, si ndio? Hakuna, hatuwezi kuruhusu hiyo. Lakini waambieni, chama peke yake ambacho kinaweza kuongoza nchi kwa amani na ushahidi upo, kimeongoza kwa miaka 60 ni Chama cha Mapinduzi, na mgombea wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiye anaongoza mambo yanaenda hivyo navyoyaona. Usijaribu kununua mtumbwi wa ovyo ukaacha mtumbwi unaokuletea samaki, na usitoboe mtumbwi unaosafiria. Tutazama wote. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa kujua wangapi wameelewa mafunzo niliyotoa. Kwa kweli, kama ni kweli mmeelewa, basi sifa mlizonipa ninazistahili na mimi nazipokea. Wangapi sasa wanaungana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba Samia awe rais kwa kipindi kingine cha miaka 5? Basi mimi naenda na salamu zenu, namwambia ukiona umeshinda sana na Karagwe imechangia. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Nimefurahi kupokea.